CECAFA ambaye vile vile rais wa TFF, lakini hapa leo yupo kwenye capacity ya rais wa CECAFA. Sisi kama wenyeji kwanza tunawashukuru CECAFA kwa kutupa mashindano haya ambayo tunasema ni mashindano ya under 20 ya CECAFA, lakini yana hadhi kubwa. Ni mashindano ya CECAFA under 20, lakini yanatumika kama mashindano ya kufuzu kwa fainali za under 20 za 2021 zitafanyika kule Mauritania. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo yako chini ya usimamizi wa CAF moja kwa moja, pamoja na kwamba CECAFA yeye anasimamia kama msimamizi wa zoni yetu. Kwa hiyo ni mashindano makubwa. Kwa hiyo wametupa heshima ya kutupa haya mashindano makubwa ambayo yanafanyika Arusha na Karatu. Niseme tu sisi kama wenyeji, maandalizi yote ya mashindano tumeyaweka vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yataanza tarehe 22. Tulipeleka timu ya wataalamu wa masuala ya miundombinu kule Arusha na Karatu kwenda kuangalia. Leo hii ukienda kuangalia uwanja wa Karatu ambao inawezekana ndio uwanja bora wenye pichi nzuri Tanzania kwa sasa hivi, ukienda sambamba na uwanja mkuu wa taifa, waandishi wa habari ambao watapata bahati ya kwenda kule Karatu wataenda kujionea kwamba ni kielelezo kingine cha jinsi ambavyo kumekuwa na kasi kubwa ya taasisi mbalimbali na watu binafsi kwenye kutengeneza miundombinu. Lakini vile vile tuna uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao mtakumbuka tuliufungia usitumike na uwanja hujatumika. Kwa hiyo sasa hivi nimepata picha na video za uwanja wa Sheikh Amri Abeid uko kwenye hali nzuri, kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tutakuwa tuna mashindano ambayo ni mazuri. Lakini vile vile unapokuwa na mashindano makubwa, moja ya vigezo ni pamoja na kuwa na viwanja vya mazoezi ambapo tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwa na viwanja vya mazoezi ambavyo vitatumika kama kwa ajili ya training ya timu mbalimbali. Arusha tuna uwanja wa Aga Khan University ambao upo kwenye kiwango kikubwa sana kwa watu ambao wametembelea Arusha, ambao utatumika kwa ajili ya mazoezi ya timu za Kenya na Burundi. Mwaka huu kila timu tayari kabla hazijafika nchini tumeshazigaia viwanja vya kufanyia mazoezi. Lakini kuna uwanja wa Jafar Academy, moja ya viwanja bora kabisa ambao utatumika kwa mazoezi kwa timu za South Sudan pamoja na Ethiopia. Lakini vile vile tuna uwanja wa International School ambao utafanyika kwa ajili ya mazoezi ya timu ya Uganda na Sudan. Ikumbuke Arusha kutakuwa kuna makundi mawili kwa maana ya Group B pamoja na Group C, kwa hiyo kutakuwa kuna timu sita. Lakini kule Karatu ambako ndo wenyeji sisi Tanzania tutakuwepo, tayari tuna kiwanja cha Gyps Farm ambacho timu yetu ya taifa ya under 20 ya Tanzania ndio itatrain. Lakini vile vile tuna kiwanja cha Lotaya Primary, moja ya viwanja vizuri ambayo itakuwa ina train timu ya Somalia. Lakini vile vile tutakuwa na kiwanja cha Kilimani School ambayo timu ya Djibouti ndio itakuwa ina train. Kwa hiyo unaweza kaangalia maandalizi yako vizuri, lakini vile vile tuna maandalizi kwa maana ya hoteli mbalimbali. Tutakuwa na hoteli ya 4 Points by Sheraton.